Masala ya namna gani imamu ataka maamuma atakiwa afanane na imamu kwenye mambo matatu, tukaelezea mambo yenyewe. Katika mambo ambayo twayaeleza ni karaha katika swala za jamaa, al-infiradu fi safi, kuswali peke yako, yani wewe kwenye safu ni wewe peke yako na kuna wenzako. Sasa nifanyeje? Mimi nimekuja safu zimekamilika. Kuna masala yatakiwa wewe umvute mwenzako akupe company, yani msimame pamoja, lakini ina mpangilio wake katika swala. Sharti yake mwanzo ni wewe uingie kwenye swala, kisha ndo mpelekee mkono kumvuta. Manake yule anayevutwa si sunna kumpa company mwenzake mpaka ajue huyo ameingia kwenye swala, kwa sababu ni sunna umsaidie akiwa ndani ya swala, sio akiwa hajaingia ndani ya swala. Lakini usifanye kibil mathali ukaja kwenye swafu ukamvuta mtu akitoka ukaingia wewe. Hiyo itakuwa ni kibil mathali sasa hiyo. La, mvute arudi. Na kuna huwa kawaida mtu akiwa swali hafai kufanya movement, lakini kuna movement nyingine kwa vile latakiwa jambo kama hili, utarudi nyuma. Utarudi nyuma, step ya kwanza, step ya pili usimame, step ya kwanza, step ya pili usimame, mpaka ukamilike na yeye kwenye safu. Anayekuja sasa yeye ndo atakwenda kuikava ile nafasi ilikuwa ina uwazi. Kadhalika ni karaha imamu naswalisha hapa, maamuma kuna stage imewekwa, wao wako juu, yani maamuma wawe juu kuliko imamu ikiwa hakuna dharura. Mimi simaanishi kwa aswali sakafu ya juu, yani aswali first floor. Tuko kwenye floor moja, lakini imamu yuko chini, maamuma wako juu. Bila dharura. Lakini ndio msikiti ulivyojengwa, hiyo haina tatizo. Ni dharura. Sasa utafanya nini? Utatoboa? Lakini ni stage tu imewekwa, aondosheni stage, watu wote waswali kwenye level moja. Kadhalika imamu anaharibu katika kusoma kisomo cha Fatiha, lakini hakiharibu maana. Unajua saa ingine unaweza kusoma makosa, lakini lile kosa haliharibu maana. Lakini saa ingine unaweza kusoma ukakosea, kosa likaharibu maana. Kwa mfano, kosa lenye kuharibu maana, na hili hubatilisha swala. Sisi twajua bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, badala ya kusema alhamdulillahi ukasema alhamdulillahu au alhamdulillaha. Ni kosa si kosa? Lakini haliharibu maana, sababu lahu laha ni ule ule nani? Arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, kisha iyaka. Ka ni dhamiri ya kiume. Je, Mungu ni mwanamume? Haa. Lakini Mungu hahutubiwi kwa dhamiri ya kike ukamwambia iyaki. Ni kosa, linaharibu maana, linavunja swala. Iyaka naabudu, kanena iyaki. Ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta, badala an'amta ukasema an'amtu ni mimi. An'amta ni wewe Mungu, ukasema an'amtu. Ni kosa, linaharibu maana na linavunja swala. An'amti ni kosa, linaharibu na linavunja swala. Kama kosa ambalo kwamba mimi ni mwenyewe nimelishuhudia nilipokuwa nikisoma Yemen, ilikuwa kila mwaka, wajua kule Yemen skuli za fungua kamoya kakuu. Wajua maana kamoya kakuu hawana ati Aprili wafunge, August wafunge na Disemba wafunge. Wao wanafunga ile miezi minne, miezi mitatu ya mwisho kwa pamoja. Sasa wanafunzi wana period ndefu. Sasa shekhe letu Al-Habib Omar akabuni nidhamu ya daura siku 40.
Tunapelekwa vijijini kwenda kusomesha watoto. Sasa katika vile vijiji niliokwenda vingi, wazee wote takriban wakisoma alhamdu sema iyyaka na'budu, hawasemi iyyaka na'budu, iyyaka na'budu, wameshazoea iyyaka na'budu, kila umwambiao. Uzuri kwa kuwa wao wamezoea, ilikuwa tukiwasomesha kwa jumla, yani haya bismillahir rahmanir rahim, na wao wanaitika. Unajua wazee kuwasomesha mmoja mmoja ataona haya. Iyyaka na'budu, utasikia sauti moja iyyaka na'budu wote. Sasa ikawa hajulikani anasahihishwa nani, kwa sababu wasahihishwa wote. Si bidu budu, nena budu budu budu, basi kila siku budu budu mpaka akazoea iyyaka na'budu. Sasa hili ni kosa, lakini haliharibu meaning, haiharibu maana. Sasa tukiwa na imamu kama huyu akifika iyyaka na'budu, tutamwambia wewe ni karaha mtu kuswali nyuma yako. Na mimi ndo nasema kuna riwaya imekuja ma halaka mruun arafa qadra nafsihi, mtu siku zote akijijua yeye ni ana nguvu kiasi gani, ana uweza kiasi gani, ana utaalamu kiasi gani kwenye jambo lolote hapati tabu. Haya maji mimi naweza kuoga kweli? Naweza kujirusha hapa nikaoga? Mimi siwezi. Hutozama. Lakini alikuwa sijui, niliona nitajua kuogelea. Ikamsababisha, ikamkosti chembe cha wazungu, ikamgharimu. Mimi kutoka saizi hivi usiku hivi ni gari imefika mapema kwenda kule nyumbani, time hii it's safe kwangu mimi, ina usalama? Ina usalama, bismillah. Haina usalama, lakini watanjaribu. Ukila kipanga umetaka mwenyewe. Lakini ungekuwa wajijua wewe una uwezo wa kupambana nao kiasi gani hao majangili, bismillah. Sasa kwenye swala, wallahi watu wengi hujiingiza hapa kibulani na hawafai kuingia. Na saa nyingine waweza kuleta fitna kwa kumwambia usiingie, sababu ukimwambia bose usiswalishe wewe hustahiki kuswalisha, atakukasirikia, pengine akutole na maneno, pengine atete na wewe, pengine, lakini ni ombi, kubali uitwe maamuma. Si fahari kuitwa imamu, ni jukumu kuitwa imamu, ni jukumu kabla kuwa, wenyewe wanakwambia ni tashrifu kabla kuwa ni taklifu kabla kuwa tashrifu. Kwa hiyo ukijijua wewe wasoma soma makosa, ukijijua wewe wasoma soma makosa Qur'ani, usiingie kibulani, waachie wengine. Kadhalika atablighu li ghairi alhaja, kuna watu wapenda kuigiza tu. Nini ameona kwenye TV au amekwenda Maka akasikia imamu akisema Allahu Akbar, na mwingine naye akasema Allahu Akbar, haya naye sasa ataka kuigiza. Yahi, kwanza lile lilikuwa ni kwa haja, zamani ilikuwa hakuna mikrofoni, sasa hivi hata haina haja. Ila sisi tutatofautiana na madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal. Kwetu madhehebu ya Imam Shafi tabligh ni mpaka kwa dharura, yani ni kweli watu hawezi kumsikia imamu, ndio wewe wafaa kuwa mubaligh. Na sisi tablighi ni kufikisha. Hatusemi sami Allahu liman hamida. Kule Maka utasikia ule mubalighi hasemi sami Allahu liman hamida, usemaje? Sisi usemi rabbana lakal hamd, kwa sababu hutoitwa ni mubalighi. Kwani imamu amesema rabbana lakal hamdu? Imamu amesemaje? Na wewe sema sami Allahu liman hamida. Ukisema rabbana lakal hamdu si la imamu, ni lako. Sasa ona, kuna mambo mengi madhhabu ya Imam Shafi na madhhabu ya Ahmad bin Hanbal katika tablighi. Sisi kwetu ukifanya tablighi hakuna haja. Mathalan spika iko hapa, mtu tu aseme mimi nasema Allahu akbar, naye Allahu akbar, akosa fadhila za jamaa, kwa sababu hutakiwi wewe usikiwe kama maamuma.
Pale umeme umekatika, wewe wafikisha ni dharura, watu hawasikii wa nyuma, wewe wamsikia, wewe wafikisha wa nyuma ni dharura. Lakini wao nisikia mimi clear kushinda ati na wewe tu kimbele mbele, Allahu Akbar, hupati thawabu za jamaa. Wewe jifanyie tu, si kila mambo tunataka tuigize tu. Kama nimewahi kuzungumza, kwa mfano leo kuna watu wengi watingisa kidole, hata wanaonyosha kidole hawajui kwa nini kunanyoshwa kidole, na wanaotingisa hawajui kwa nini wanatingisa. Wengi tuseme uwazi, anainyosha hajui kwa nini ananyosha kidole, anaitingisa hajui, hajui kutingisa kwenyewe ni juu chini au ni right left, ni nini atakaonekane yeye amekuja na design mpya. Jua kisha wewe fanya design utakayo. Mwenyezi Mungu atupe.